Vitu vinne ambavyo vinamfanya Mungu aachilie nguvu zake kwenye maisha yako. Asilimia kubwa ya maisha ya wanadamu yamefungwa kwenye haya mambo manne. Haya mambo manne ambayo yanamfanya Mungu aachilie nguvu juu ya maisha ya mtu, juu ya maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nguvu ya Mungu ikija kwenye maisha ya mtu, nguvu ya Mungu ikija kwenye ikija juu ya mtu, nguvu ya Mungu ikitembelea biashara ya mtu, nguvu ya Mungu ikitembelea familia, nguvu ya Mungu ikitembelea kanisa, nguvu ya Mungu ikitembelea sehemu yoyote, Mungu anakuwa na kusudi. Kwa nini aachilie hiyo nguvu? Kuna jambo ambalo linatakiwa kutimizwa. Mungu hawezi tu kuachilia nguvu bora mradi ana kusudi la kutimiza pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikija kwa mtu inakuwa inakuja kutimiza nini? Kusudi. Amen. Inakuja kufanyaje? Kutimiza kusudi. Lipo kusudi, yawezekana ukawa unalijua au ulijui, lakini ukiona Mungu anakupa nguvu, kuna kusudi anataka alitimize. Nguvu ya Mungu haiji bora mradi, na Mungu hawezi timiza kusudi lake pasipo nguvu zake. Mungu hawezi kutimiza hatima iliyoko ndani mwako nje ya nguvu zake. Umenielewa? Nje ya nini? Nguvu za Mungu ndo ufunguo, umenielewa? Au ndo lifti ya kutimiza kusudi la Mungu. Umenielewa vizuri eh? Nilikwambia juzi kwamba mtu yeyote uliyemuona amewekwa pale juu, kuna nguvu ilimbeba kumweka pale juu. Jambo lote ukiona liko pale juu, kuna nguvu imelibeba kuliweka pale juu. Watu wengi sana wanamuona mtu ameshawekwa pale juu, yuko pale juu, wanaanza kuangalia pale alipo, ila hawaulizi ilikuwa kuwaje ukakaa pale, ni staili gani ilipata nguvu ya kuweka pale. Umenielewa vizuri? Chochote kilichoko juu kuna nguvu iliyokipeleka pale juu, akijaenda chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anapoachilia nguvu kwa mtu, sema hey.
Hey.
Mungu anapoachilia nguvu kwa mtu, tafasiri yake anakuwa anataka kutimiza kusudi. Mungu alikwambia kwamba nitakuinua, manaka anakuachilia nguvu ya kuinua. Anasema nitakushika kwa mkono, anakushika mkono kukuinua. Uweze ukainuka bila kuinuliwa na kitu kingine. Amen. Umenielewa vizuri? Halo. Halo.
Amen.
Sasa jambo la kwanza ambalo Mungu anapoachilia nguvu, kusudi la kwanza juu ya mtu. Kwa nini anaachilia nguvu juu ya mtu? La kwanza, Mungu anaachilia nguvu ya mtu ili kwa ajili ya kupigana vita juu ya maadui zake. Yaani kiwango cha kwanza anachoachilia nguvu ni kwa ajili ya kupigana vita juu ya maadui zako. Umenielewa? Nikizungumzia maadui, sio yule shangazi mama mdogo, yule jirani yako mchawi. Yule mwili wake ni mtu, ila roho ndani ni ya kichawi. Kwa hiyo nguvu Mungu anazokupa za rohoni ni za kupiga adui yule ambaye amekaa ndani ya yule mama mchawi ambayo ndo adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupa nguvu cha kwanza, jambo la kwanza, ili uweze kushinda juu ya maadui zako. Umenielewa vizuri eh? Kwa sababu anajua hakuna anayeweza kuishi hapa ulimwenguni kufika kule anakokwenda bila kupigana vita. Kama wewe unaogopa vita, kufika kwenye hatima ni changamoto. Hakuna aliyewahi kufika kwenye hatima bila vita. Tena kwa ufalme huu wa mwana wa pendo lake tunamiliki kwa kupigana. Tunamiliki kwa kufanyaje? Kama hutaki kupigana ufalme huu, rudi kwa upande wa shetani, umiliki kwa kutoa kafara za watoto na ndugu na jamaa. Ila kwa ufalme huu wa mwana wa pendo lake tunamiliki kwa kupigana. Na kwa taarifa yako hapa ni kumiliki chochote. Halo, maadui hawataki umiliki ndoa, hilo utaimiliki kwa sababu umepigana. Maadui hawataki umiliki baraka zako, hilo utazimiliki kwa sababu umepigana. Maadui hawataki umiliki afya, utamiliki kwa sababu umepigana.
Maadui hawataki uwe na huduma kubwa, utakuwa nayo kwa sababu umepigana. Maadui hawataki ufanye biashara, utakuwa nayo kwa sababu umepigana. Kama unakwepa kupigana, unakwepa kumiliki kwako. Mgeukie mwenzako, ukikwepa kupigana
Kupigana.
unakwepa miliki zako, unakwepa miliki zako.
Unakwepa miliki zako. Unakwepa miliki zako.
Kama unakwepa kupigana, jisajili kuzimu na watoto wako umpelekee malikia wa kuzimu awanyonye damu.
Kama unakwepa kupigana, jisajili kuzimu. Watoto wako Pelekea malkia wa kuzimu.
Ila kama utaki, unataka Bwana akufanikishe, lazima upigane.
Ila kama hutaki, unataka baada ya kufanikisha, lazima upigane.
Na kwa nini unapigana?
Na kwa nini unapigana?
Ili kuwashinda maadui zako.
Ili kuwashinda maadui zako.
Ndio maana Bwana anakupa nguvu.
Ndio maana Bwana anakupa nguvu.
Bwana anakupa nguvu kwa ajili ya kushinda juu ya maadui zako. Paulo aligundua hii siri. Kati ya mitume waliopambana, walioandika habari za vita vita na mapambano ni Paulo. Anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ukisikia mtu yote anakwambia, ukimkemea, nimesikia wimbo la watumishi wengi wa wengine kwa kujua na kwa kutokujua, si wanamtumikia nani sijajua, watajua wenyewe. Wanasema oh, ukiwa umeshaokoka wewe ni mwana wa Mungu, hamna haja ya kukemea uchawi. Usikemee shetani kwa sababu shetani yuko chini yako sana. Ni kama neno fulani linakaa hekima hekima hivi, ila ndani yake lina upotoshaji hivi. Umeelewa? Kwamba ukikemea shetani manake umemfanya awe mkubwa kwa sababu wewe umejiona wa kawaida. Nisikilize, mtu yeyote ambaye ana nguvu level za juu, wa chini yake kwanza huwa anawakemea, awaombagi. Uongo kweli? Yaani ngoja wewe mtoto wako aumkemee, si unaweza kumwambia wewe unafanya nini hapo, toka, leta hiyo sufuria, si kama unamkaripia eh? Mtu yeyote ambaye unamdharau wewe uko chini juu yake kimamlaka, unapomkemea kwanza ni kitendo cha kumdharau, si ndio jamani? Yaani ukimuona kama ni wa kawaida wa chini yako, au unapofukuza kama mbwa umemdharau, si ndio? Sasa shetani anajulikana, sisi tumeshamdharau na yuko chini yetu, kwa sababu tuna mamlaka ya kumfanya chochote, kumwamrisha chochote, si kama unaelewa? Sasa ukisikia mtu anakwambia ukishaokoka unamiliki tu, mwambie wewe, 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 usiniletee ujinga, usinifundishe upotevu. Yawezekana akawa anamtumikia adui pasipo kujua. Anakwambia msimkemee shetani, msimkemee ibilisi, msimkemee mchawi. Wewe umemzidi Paulo, wewe umemzidi Musa, wewe umemzidi Yesu. Yesu akamkemea pepo, amemkamata Petro kwenye akili kwamba toka nyuma yangu shetani. Wewe mtumishi ambaye unakula hapa, unakula pizza na baga hapo nani Kariakoo hapo kwa wapi hapo Makoroboi wapi? Makoroboi. Unanunua tu matikiti maji hapo. Tena unayalia na barabarani, hata una aibu wewe mtumishi, unasema simkemee shetani kwa sababu uko juu. Sisi tumeitwa kumwamuru aachie vitu vya watoto wa Mungu. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Umenielewa? Na hiyo nguvu tunayo. Ndio maana nikakwambia cha kwanza Mungu anaoachilia nguvu juu ya mtu. Lengo la Mungu ili aweze kukupa nguvu ya kushinda juu ya maadui zako. Umenielewa? Umenielewa?
Amen.
Na utashinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu.
Amen.
Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6. Kama unaandika andika na Samueli wa kwanza 16:13. Samueli wa kwanza 16:13. Soma Waamuzi 5:6, 14:5-6.
Biblia inasema ndipo Samsoni na baba yake
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake.
na mama yake wakateremkia Timna,
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, sitaki mahangaiko. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna,
wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na
wakapita katika mashamba ya mizabibu huko Timna.
tazama,
Na tazama,
mwana simba akamuungurumia.
hiyo ishike vizuri, mnanisikiliza?
Wanapita kwenye mashamba ya mizabibu, wako watu wangapi? Wangapi?
Watatu.
Tumejifunza habari za umoja na wingi. Sasa walikuwa wangapi? Alafu Biblia inasema wakateremkia wakapita katika mashamba ya Timna. Wakateremkia mashamba ya Timna.
Na tazama,
Na tazama, nisikiliza vizuri hiyo point.
mwana simba akamungurumia.
Mwana simba akamungurumia. Walikuwa wangapi?
Watatu.
Lakini Biblia inasema wako watatu wanapita kwenye mashamba, ila mwana simba akamungurumia. Kuna kitu umekielewa hapo? Na mwana simba akamungurumia. Ni mmoja, ni wingi? Walikuwa wangapi? Sasa kwa nini mwana simba aja au aja wangurumia, aja waungurumia, anamungurumia? Kwa nini mmoja wakati walikuwa watatu? Kwa nini mwana simba aungurumie mmoja? Halo, umenielewa? Kwa nini mwana simba aungurumie mmoja? Walikuwa watatu, baba, mama na mtoto. Mwana simba anaungurumia mmoja. Anamungurumia nani? Kumbuka hao walikuwa ni wazazi wa Samsoni na Samsoni mwenyewe. Umeelewa? Mwana simba anaungurumia nani?
Na tazama, mwana simba akamungurumia.
Mwana simba akamungurumia.
Mstari wa 6. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu,
Roho ya Bwana ikamjia, haikuwajia wote. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu.
naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi.
Baada ya roho ya Bwana kumjilia kwa nguvu, akampasua yule mwana simba kama anavyopasua mwana mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja hapo nikuweke sawa, mtu wa Mungu. Hao wazazi wa Samsoni walikuwa wanaenda kule kumpatia mke mtoto wao ambao ni Samsoni. Wanaenda kutoa mahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaendelea wapita katika mashamba, anatokea simba. Simba yule baada ya kuwaungurumia wazazi na mtoto, anamungurumia mtoto peke yake. Wazazi wanaendelea na maisha, mtoto anaungurumiwa. Kwanza nikuswalike swali la kujiuliza, kwa nini wazazi wa Samsoni hawajaungurumiwa na simba? Kwa nini simba amungurumie Samsoni peke yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu huko mahali hapa, familia yenu wote ukoo hawapitii changamoto kama unazozipitia wewe. Mwingine anaona kama vitu vinaenda kwa wepesi wepesi. Kuna mwingine huko mahali hapa, yani wewe toka umeolewa mpaka leo, unasema mashallah, Mungu amenisaidia tu, ndoa imetulia. Kuna mwingine watoto uliowazaa hata hausumbuki nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaweweseki wala hakuna magonjwa, unaenda tu unaona kama vile vitu vyote ni mteremko. Kuna mtu huko mahali hapa biashara wewe ukianza inaenda tu mteremko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yani kuna wengine huko mahali hapa ndugu zako, jamaa zako wengine vitu vyao vinaenda kwa haraka, vinaenda kwa spidi. Wewe unashangaa, mimi mbona ya kwangu yanaenda magumu? Watu wengine familia zao, ndoa zao zimetulia. Wewe unajiuliza kwa nini mimi ya kwangu iko hivi? Uko mahali hapa ukoo mzima, wewe ndio unaonekana unapitia magumu mengi, mbona wengine hawapitii ugumu kama wa kwangu? Nisikize nikwambie kitu. Watoto wako wanaweza ndio wanapitia magumu mengi, ila watoto wa wengine unaona kama wanapenya. Kuna familia ziko mahali hapa kwenye kijiji kizima, nyinyi ukoo wenu ndio unapitia changamoto kuzidi watu wengine. Ukitazama nyumba ya fulani mambo yanaenda, nyie kwenu hamna. Nisikize nikwambie, uko familia yenu ilichokibeba tofauti na familia zile walichokibeba. Wewe ulichokibeba ndio maana unapitia magumu kuliko wengine. Ulichokibeba, ndoa yako ilichokibeba ni tofauti na wengine, ndoa za wengine. Shetani huwa haungurumii wale ambao hawana kitu ndani. Tukiweka pale mwana simba, tunamuita mwana simba feki ambaye alikuja kumungurumia Samsoni kwa sababu amebeba hatima.
Mwana simba yule alijua Samsoni anapoenda kule anaenda kutafuta binti wa Kifilisti, na Mungu alikuwa ameandaa Samsoni ili kuangamiza Wafilisti mpaka Samsoni afanyiwe connection na Wafilisti ili Samsoni aweze kuingia kwa kabila la Wafilisti vizuri, aweze kuangamiza vizuri. Kwa sababu assignment ya Samsoni kuja duniani, lengo la Mungu kumleta Samsoni duniani, yeye aweze kuangamiza Wafilisti waliokuwa wanatesa Israeli. Sasa kule wanaenda simba yule mwana simba anamungurumia Samsoni ili kumzuia asiende kwenye kusudi lake, kumzuia asiende kwenye hatima, kumzuia asiende kwenye mafanikio, kumzuia asiende kwenye uchumi.
Mama simama.
Samsoni alikuwa anaenda kutimiza lile kusudi. Sasa wakati anaenda kutimiza kusudi, adui anafahamu Samsoni kinachompeleka kule. Hao wakina mama hawana hatima kama ya Samsoni. Wakina mama ni wasindikizaji tu, ila mwenye kusudi ni huyu Samsoni. Kwa hiyo simba alivyokuja hajaungurumia wasindikizaji, kaungurumia mwenye kusudi. Kuna mtu huko mahali hapa, wewe ndo mapepo yanakungurumia, wachawi wa mtaa wanaunguruma, watu wengi wanakungurumia, si kwa sababu tu umewakwaza, hapana, ni kwa sababu ya kusudi ya ndoa yako iliyolibeba, ndio maana wanaunguruma. Kuna mtu huko mahali hapa, biashara yako wanaipiga vita, si kwa sababu tu eti wewe ni mbaya au unawanyima change, hapana, ni kwa sababu tu biashara yako imebeba kusudi, ndio maana simba wa kichawi wanakungurumia. Wale watu na waona wanaunguruma kwa habari ya biashara yako, si kwamba ni wao, kuna roho ya simba feki ndani yao inakungurumia kama alivyomngurumia Samsoni. Familia yenu imezalisha vitu vya maana, yaani uzao wa tumbo la mama yako limebebeshwa vitu visivyo vya kawaida. Ndio maana unaona ukoo wenu unasumbuliwa, majirani wengine wana relax, lakini nyie mnapitia magumu. Ni kwa sababu mlichokibeba ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Mungu aliwasheneza kitu kikubwa, ndio maana mnaungurumiwa, ndio maana watu wote wanawaangalia vibaya, ndio maana wachawi wote wanawasumbua, wanapambana kwa, lakini pamoja na kuwa wanawatesa hawajawaua mpaka leo. Pamoja umeteseka toka ukiwa mdogo. Yaani kuna mtu huko mahali hapa ulitafutwa ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, ila hawakuweza kukuua mpaka leo bado upo. Kuna mtu vita yako haikuanza leo, ilianza ukiwa mpaka mimba. Umezaliwa bado unatambaa vita. Kuna mwingine uliwahi kuanza hospitali akufanyia na operation akisema hatoboi, lakini leo bado upo. Kuna mtoto ambaye uko naye umemzaa, changamoto alizozipitia wewe ndio unakumbuka, ila mpaka sasa hivi bado yupo. Shida sio mtoto alichokibeba ndo kinatafutwa na Ibilisi. Ndio maana adui hakuweza kungurumia mama yake na baba yake Samsoni. Alimngurumia Samsoni kwa sababu ndo amebeba kusudi. Ndio maana wanakungurumia wewe, usingiziwe wewe, wakusemee uongo wewe, utukanwe wewe, udharauliwe wewe, useme mabaya wewe, utukanwe ni wewe, kila kitu kibaya ni wewe. Sio shida, ni kwa sababu ya ulichokibeba. Au waache simba wangurume, lakini habari njema nilionayo, sema Samsoni alivyoungurumiwa na yule simba, Samsoni hakuangalia kunguruma kwake, aliangalia yeye Mungu aliyemwekea kusudi.
Eh.
Biblia inasema Bwana akaachilia nguvu, akaja kwa nguvu juu ya Samsoni, akawepo Mungu kashuka juu ya Samsoni kwa nguvu, akamkamata yule mwana simba akamchanachana kama achanavyo mwana mbuzi. Kumbe unapokuwa unaenda kwenye kusudi, hata simba wanapokungurumia ukajitambua ulichokibeba, huwa kuna nguvu zinakuja kwa ajili ya kuchanachana maadui zako. Huwa kuna nguvu zinakuja kwa ajili ya kuchanachana maadui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa kuna nguvu, unaweza ukaona kawaida unatembea, lakini huwa kuna nguvu. Biblia inasema kama Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu juu ya Samsoni, akamkamata yule mwana simba akamchanachana kama achanachanavyo mwana mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wazazi wake hawakujua kilichoendelea. Ndio kama wewe uko mahali hapa, kuna vita ya ukoo unapigana nayo, ila wandugu wengine hawajui kama unapigania vita ya ukoo. Mama yake na baba yake hawakujua Samsoni kama amemchana mwana simba, hawajajua. Hawajajua, ndio wanakuona kwenye ukoo, umeenda kuwasalimia za asubuhi, Bwana Yesu asifiwe za huko, mama mnaendeleaje? Hawajui kwamba usiku kucha uliaro na chana chana mwana simba anayepambana ukoo wenu, hawajui. Ila wewe unafanya sehemu yako kwa sababu Mungu amekupa hiyo neema ndani yako ili uweze kumchana yule mwana simba asiweze kuzuru familia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamchana. Nimekwambia jambo la kwanza, Mungu anapoachilia nguvu juu ya mtu ni kwa ajili ya kuangamiza maadui zake.
Ni kwa ajili ya kuangamiza maadui zake. Samsoni nguvu ya Mungu ilimjia akaangamiza maadui walikuwa wanamzuia asiende kwenye kusudi.
Amka.
Kumbe shetani huwa ana tabia ya kuzuia mtu kwenye njia. Anaweza akaacha umeanza safari, anakuzuia njia yako usiendelee na safari.
Moja, amka. Mbili, amka.
Samsoni hajazuiliwa nyumbani akiwa anatoka nyumbani hapo hapo mlangoni. Walisubiri wapige hatua kwanza wafike kwenye mashamba ya mizabibu, wafike kwenye mashamba ya mizabibu.
Haya, amka.
Sasa kuna mtu ananielewa. Anasubiri kwanza uingie kwenye ndoa alafu ndo waje avuruge ndoa. Anasubiri kwanza uanze hiyo biashara ndo aje akoseshe wateja. Anasubiri kwanza upate mtaji ndo atume chuma ulete. Anasubiri kwanza watoto wako waanze shule ndo akamate fahamu zao. Anasubiri kwanza huduma iende ndo azuie njiani. Anakuacha uanze akusubiri njiani. Yawezekana usielewe, lakini unachokipitia ni mfumo wa Samsoni. Anaacha umalize form 6 alafu ukose karo ya kwenda chuo. Yaani ndio hicho anajiri nacho. Anaacha upokee pesa kabisa hii hapa, alafu ukishaipokea waipeleke, unaenda kulewea. Mwanaume anaenda kulewa baa. Lakini aliipata. Anaacha upige katua. Si kwamba anaacha upige katua. Lakini nasema hivi, hata kama ameacha watoto wa leo wakuze mpaka leo. Sasa hivi nawaletea hataki. Nasema hivi, haijalishi amekusubiria kwenye shamba, amekusubiri kwenye kibuyu, amekusubiri kwenye mti, amekusubiri kwenye milima, amekusubiri njia panda. Leo utaondoka na nguvu ya kumchana chana vipande vipande katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamchana chana yule mwana simba kama achana achanavyo mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana baada ya kumjilia kwa nguvu akaangamiza maadui zake. Samsoni akaondoka akaendelea na safari. Mmenielewa vizuri? Soma hiyo Samueli wa kwanza 16:13. Samueli wa kwanza 16:13.
13.
Samueli wa kwanza 16:13. Chap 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 chap.
Biblia inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta,
yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
akamtia mafuta Daudi kati ya ndugu zake.
na Roho ya Bwana
Baada ya kutiwa mafuta na Roho Bwana,
ikamjia Daudi kwa nguvu
Roho Bwana ikamjia kwa nguvu Daudi tangu siku ile.
tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Basi Samueli akaondoka ende zake. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Tukizungumzia habari za Daudi, sema yeye, tunazungumzia habari za mtu aliyemwangusha Goliathi. Tukizungumzia habari za Daudi, sema yeye, tunamzungumzia kijana aliyemwangusha mtu katili kuliko wote enzi hizo. Tukizungumzia habari za Daudi, sema yeye, tunazungumzia habari za kijana aliyepasua pasua simba na dubu. Tukizungumzia habari za Daudi, sema yeye, tunazungumzia habari za mtu aliyeweza kushindana jeshi zima la Wafilisti akaangamiza.
Yeah.
Tukizungumzia habari za Daudi, sema yeye, tunazungumzia habari za mtu ambaye hakushindwa vita mpaka anamaliza, anarudi mbinguni.
Eh.
Hakuwahi kushindwa vita yoyote, alianza mpaka akamaliza, anapata ushindi.
Amen. Amen. Amen.
Ndio huyo tunazungumzia Daudi mchana wa leo. Nisikilize nikwambie kitu. Biblia inasema baada ya kutiwa haya mafuta na Samueli, Roho Bwana akamjilia kwa nguvu juu ya Daudi. Alivyomjilia Roho Bwana kwa nguvu, Daudi akasema testi yangu ya kwanza sio kwa wanadamu. Ikabidi arudi zake porini. Akakutana na simba. Wanakuja kuchukua mwanakondoo. Wanakuja kuchukua mwanakondoo wa baba zake, wa baba yake. Mwanakondoo. Unanielewa? Yaani ametiwa mafuta, Roho Bwana akamjilia kwa nguvu, tafsiri yake nguvu za Mungu zikamtembelea kwa nguvu, si ndio? Akaondoka na nguvu zitokazo juu. Sema amina.
Amen.
Akavikwa nguvu zitokazo juu. Ile ishara ya kutiwa mafuta ilikuwa ni ishara ya kutiwa nguvu za Roho Mtakatifu zitokazo juu. Na mwezi huu tumepewa neno la kwamba kuvalishwa nguvu itokayo juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alivyotiwa mafuta yule Daudi akapata nguvu, akashukiwa nguvu, akafunikwa na nguvu zitokazo juu. Akasema mimi testi ya kwanza sio kwa wanadamu wenzangu hawa. Testi ya kwanza narudi zangu pori, naenda tena kuchunga. Walikuwa wamezoea simba na dubu kuja kuchukua mwana kondoo wa baba yangu. Walikuwa wamezoea kuja kuchukua mwanambuzi, walikuwa wamezoea kuja kuchukua Mifugo, walikuwa wamezoea kuja kuchukua biashara yangu, walikuwa wamezoea kuja kuchukua uchumi wangu, walikuwa wamezoea kuja kuchukua faida, walikuwa wamezoea kuja kuchukua kazi yangu, wamezoea kwenye ukoo wetu kutuchezesha, kukamata fahamu. Hakuna aliyewahi kusoma akafika hata chuo kikuu, wamezoea sote kuishia form 4, wengine la saba failure. Sasa sikiliza, mimi nimeshapokea nguvu, testi yangu sio kwa wanadamu. Huyo ni Daudi. Akaenda pori, akaja simba, akamwangalia mwanakondoo, akamati mkubwa. Alikuja kukamata mwanakondoo, akamati mkubwa. Nisikilize nikwambie, yaani Daudi anachunga kondoo za baba yake. Simba akija achukui ile kondoo aliyezaa kondoo, anachukua mtoto wa kondoo, mwana kondoo, si ndio? Anachukua mtoto wa nini? Wewe, anachukua mtoto wa nini? Wa kondoo. Umenielewa vizuri? Kwa nini asichukue kondoo mkubwa? Anachukua aliyezaliwa. Kila akizaa mwingine simba huyo amekuja. Hajakaa sawa, dubu huyo kaja, anachukua wanakondoo tu, wanachukua wanakondoo tu. Kabla Daudi hajatiwa mafuta, kabla Roho wa Mungu hajamjilia kwa nguvu, kabla nguvu za Mungu hazijamfunika, wakawa wanachukua. Alipomaliza kutoa mafuta, nguvu za Mungu zikaja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akarudi tena porini, akaja simba kuchukua mwanakondoo. Kwa nini anachukua mwanakondoo? Siku zote nisikilize, nisikilize. Siku zote adui akitembelea maisha ya mtu ambaye tayari ameshaanza kujipata, huwa atafuni mtaji, anakulaga faida. Yaani ni furaha ya adui ufanye kitu bila faida, yaani ufanye maisha yako. Ndio maana kuna watu wengi huko mtaani wana bidii, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala, ila faida hamna. Yaani adui akija huwa haragi mtaji, anajua kila mtaji utawahi kustuka, anataka kuumize, anakulaga faida. Sasa ile ya mtaji, wewe ukipata tatizo kidogo nyumbani unatumia ya mtaji ili urudishe tena mtaji, unaenda tena kukopa kurudisha tena mtaji. Adui akija anakulaga faida. Mwana kondoo alikuwa ni mtoto aliyezaliwa na wale kondoo. Umenielewa? Maanake ukifanya kitu ambacho hakina faida si inachokesha. Mnaelewa eh? Sasa alivyokuwa anakuja simba na dubu kwa Daudi, wanakula waliozaliwa, ili Daudi akirudi nyumbani baba yake amwambie umechunga bure, toko umeenda na kondoo hawajawahi kuongezeka tu. Ili na wewe ukipewa mtaji na ndugu zako, mume wako akupa mtaji afu akaona hakuna kinachoongezeka, kuna siku atakuulizaga hilo swali, hii biashara yako unayofanya jamani, hujapata hata kaela kakununulia mtoto daftari, wewe unatunza mtaji, yaani kile unapomaliza tu ni mtaji tu umebaki kwenye biashara. Kuna watu ambao kwa wali hapa, wengine ni ndugu zenu, wanapitia maisha kama hayo ya Daudi, analiwa wanakondoo, wanaliwa faida iliyozaliwa na ile mtaji. Ukipata kuku, vifaranga ndio vinakufa vyote, anabaki yule kuku. Na mbaya zaidi anaweza akabaki majogoo ambaye hata hataki mayai. Umeelewa? Yanabaki majogoo ambaye hata yataki mayai. Umenipata vizuri? Kuna mtu kabisa wewe unafahamu maisha yako kama Daudi analiwa mwana kondoo akiwa porini. Wangapi ambao umekutana nayo maisha, nyosha mkono hivi namna hii. Yaani adui anadili na faida, anaacha mtaji. Wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nazungumza na wewe. Kuna mtu nazungumza na wewe mahali hapa. Wengine ni watoto wako. Kila unapopata 2000, 3000, laki, wanaanza kuumwa. Yaani wewe ya kwako ile inapopatikana ni hospitali. Alafu ikiisha faida yote, unapochukua tu kikoba chako kile nini ile mzunguko mnaita mchezo eh? Unapochukua ule mchezo ndio vitu viwili vimetokea nyumbani. Mara mama yako kameza kufuli. Sasa unajiuliza mama kamezaje kufuli? Hujakaa sawa, mara mtoto kameza ufunguo. Hujakaa vizuri. Mara fulani alikuwa anakula samaki kanigwa na mfupa. Unapeleka hospitali. Yaani lengo hilo shetani anataka haribu nini? Faida. Umeelewa mtu wa Mungu? Anaharibu nini? Faida. Umeshampeleka shule mtoto, umeshawekeza karo yote, amefeli, amepata 0 plus 0. Unarudisha nyumbani. Ndo wale wazazi wengine wanasema mtoto yeye atulipeleki tena shule. Shida sio mtoto.
Ni simba na dubu wanakuja kutafuna mwana kondoo, wanakula faida. Si kama unaelewa hicho kitu. Lakini Daudi alipomaliza kujiliwa na nguvu za Mungu, akarudi kufanya test polini, akasema simba na dubu wamenichosha. Sasa nimejipanga, nguvu ziko juu yangu. Sema amina. Nimekwambia nguvu ya Mungu ikija juu ya mtu inakuja kutimiza kusudi, haiji tu kibara mradi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akarudi polini. Alivyokuwa anakuja simba kukamata mwana kondoo, Biblia inasema Daudi akawa anamrukia yule simba, anakamata ndevu, akamati mkia. Wenye nguvu za Mungu hawakamatagi mikia, wanakamataga vichwa. Sema amina. Daudi akawa anaruka anamkamata, na hapo akawa anakuja huku simba huku dubu. Oh my God, mtu mwenye nguvu za Mungu anatisha wewe. Wewe anatisha wewe. Achana na nguvu za Mungu wewe. Ndio maana bila nguvu za Mungu, mtumishi wa Mungu, utakuwa unapiga tantarantalila tu, hamna kinachoendelea. Nguvu za Mungu achana nazo wewe. Anakamata huku simba huku dubu, anagonganisha vichwa mtoto wa Mungu. Ka! Alafu anamnyang'anya ule mwana kondoo wa kundi la baba yake, anamrudisha tena kwenye zizi, anamrudisha tena kwenye kundi, anamrudisha tena, anamrudisha tena. Sijajua kama kuna mtu ananielewa mahali hapa, kwamba kuna mtu ataweza kunyang'anya cha kwake leo arudishe, kitarudishwa. Sijajua kama kuna mtu ambaye atamkamata simba na dubu, yule simba adubu wa miungu ya ukoo, yule simba adubu wa kichawi, yule simba adubu wa kishirikina, yule simba adubu aliyetuma kutafuna faida, kwamba leo utaenda kumnyang'anya vyote ambavyo aliwahi kuchukua afu rudishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri eh? Hiyo ni namba moja. Namba mbili, Mungu anapoachilia nguvu juu ya mtu, jambo la pili, anakuwa amekusudia nini? Anakuwa amekusudia kumfanikisha. Mungu anaachilia nguvu juu ya mtu kwa ajili ya kumfanikisha katika kazi ya mikono yake, kwa ajili ya kumfanikisha katika kazi ya mikono yake. Kumbukumbu la Torati 8:12 mpaka 18. Torati 8:12 mpaka 18. Twende haraka haraka. Torati 8:12 mpaka 18. 8 Torati 12 mpaka 18.
Biblia inasema, angalia, utakapokuwa umekula na kushiba,
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba,
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo
yatakapoongezeka,
yatakapoongezeka,
na fedha yako na dhahabu yako
na fedha na dhahabu.
itakapoongezeka,
Huyo nani anawaambia watu? Eh? Nani anawaambia watu? Aha. Sasa huyo mtu anayekwambia kwamba Mungu anapenda mamaskini, umwambie ni Mungu yupi? Anasema na fedha yako itakapoongezeka, na mifugo na nini itakapoongezeka. Kuna mwingine anasema ukiokoka unatakiwa kama maskini kako tu uombe chumvi miaka yote mpaka ufe. Wewe nenda uombe, mimi sijakuzuia, sijasema kwamba, sema tu sema tu zile baraka Mungu anazikubariki ukizitumia kinyume na utaratibu zinageuka kuwa laana. Hicho usisahau. Mungu achukii watu waliofanikiwa, bali Mungu anachukia watu waliofanikiwa wakaanza kuabudu yale mafanikio kuliko kumwabudu nani? Alafu akawa na uchoyo mbele za Mungu. Yaani Mungu anataka jambo kile kitu kimsaidie Mungu katika ufalme, yeye anaona akimtolea Mungu ataenda kufilisika au lazima waende kuzimu. Lakini wale walitumia kwa ajili ya kujenga ufalme, hamna dhambi yote mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Na kile kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mungu ni wa kuongeza, sio wa kupunguza. Sema amina.
Amen.
Mungu ni wa kuongezeka, sio wa kupunguza. Umenielewa?
Amen.
Mungu ni wa maongezeko. Umenielewa?
Amen.
Shetani ndio wa kupunguza. Ndio maana pale kwa Daudi tumekuta na kura mwana kondoo kondoo wasiongezeke, ila Mungu ni wa kuongezeka. Akamwambia Adamu, nendeni mkazae mkafanyeje?
Kaongezeke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni wa kuongeza, sio wa kupunguza. Na ndio maana anakuaga nasema, wewe ambao unatumia uzazi wa mpango, hukumu ya Mungu itakuwa iko juu yako, kwa sababu sema Unaenda kinyume na Mungu. Mungu ni wa kuongeza, sio wa kupunguza. Anayepunguza, mwenye kanuni ya kupunguza ni nani? Kwa hiyo aliyeleta kauli ya kwamba punguza watoto ni nani? Kwa hiyo sasa utajua utaelekea wapi baada ya kutoka katika dunia hii. Na mwingine anasema huyu pastor naye alikuwa anatuambia mafanikio, ameshatuingizia na ya kuweka njiti. Ameingia ingiaje huku? Si nimekwambia Mungu ni wa kuongeza. Umenielewa? Akasema mtakapoongezeka
Basi hapo moyo wako usiinuke,
basi hapo moyo wako usiinuke.
ukamsahau Bwana Mungu wako.
Ameanza kwamba utakapokuwa na mashamba ukavuna, ukajenga nyumba ukaishi, ukawa na mifugo ikaongezeka, na utakapobarikiwa baraka zote zikazidi, moyo wako usije ukainuka. Kumbe mwanadamu ana tabia, anapobarikiwa moyo wao huwa unainuka wanadamu. Ndio maana wengine Mungu akiwaangalia, hata hapa anaangalia huyu nataka nimbariki, ila jinsi ya moyo wake ulivyo utainuka, nitampoteza. Bora abaki hivyo hivyo tu, unga unga mwana, ili baadaye aje aurithi uzima wa milele, kwa sababu nikimbariki kwa roho hii alionayo atajiinua, atainuka na nitampoteza, na ufalme wa giza utampeleka jehanamu. Anasema moyo wako usije ukainuka. Mgeukie mwenzako kwamba utakapobarikiwa na Mungu moyo wako usije ukainuka. Mwambie moyo wako usije ukainuka. Ehe,
Ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri,
ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa kwenye madhabahu za miungu ya ukoo,
katika nyumba ya utumwa,
aliyekutoa kwenye nyumba ya utumwa ya uchawi na uganga wa kienyeji na chale zote.
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa,
Aliyekuongoza kupita majaribu yote, mapito ambayo unapitia sasa hivi. Unajua kuna watu mko hapa, baada ya miaka 3 ijayo mtakuwa sio watu wa kawaida. Mimi nawaambia, sikutii moyo na kuhakikishia wewe ambao utaamua kugangamara, mwambie kugangamara, mwambie mwenzako kugangamara. Utakayeamua kugangamara baada ya miaka 3 sio wewe. Mimi nakuhakikishia, mimi nakuhakikishia baada ya miaka 3 sio familia hii uliopo sasa hivi. Ila angalizo, utakapoanza kuziona zile baraka usije ukamsahau Bwana Mungu wako.
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa ambao ni jaribu uliokuwa unapitia. Kuna mtu hapo unapitia kwenye jangwa kubwa. Umenielewa? Nasikia naambiwa hilo jangwa unalopitia usiogope, Mungu atakuvusha. Umenipata? Halo? Umenielewa vizuri? Hilo jangwa Bwana anaambia usiogope, muamini yeye, tuinue imani kwake. Atakuvusha.
lenye kitisho,
Lenye vitisho. Kumbe jangwa linakuwaga na vitisho. Kuna mtu huko mahali hapa, umekutana na vitisho vingi kwenye jangwa. Tuone kama ndoa yako itarudi, vitisho. Tuone kama utafika mbali, vitisho. Tuone kama mifugo yako itastawi, ni vitisho. Mgeukie mwenzako, ni vitisho.
lenye nyoka za moto na nge,
Vitisho vilikuwa vina nyoka za moto na nge.
nchi ya kiu isiyokuwa na maji.
Yaani vilikuwa na nyoka na nge, lakini wewe ulilindwa ukuangamia. Nimekwambia tumepewa mamlaka ya unyago, nikamwambia tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini? Na nge. Na nikakwambia nyoka ni mfumo wa uchawi wenye sumu ya kuua, lakini nge ni ule uchawi ambaye adui anafanya yekupa maumivu, yani unaumizwa moyo. Mfano jamaa yako ilikuwa rafiki yake, ni rafiki yako, mnaitana machosti huko mtaani, baadaye amembeba mume wako na alikuwa rafiki yako, mnakula mamoja pale, anakuja anakuta hata uji uko kwenye thermos pale na niko kwenye chupa ya chai, anajichukulia mwenyewe, ajiwekea uji, karibu, anaenda mpaka anajichukulia, anakitafuna mwenyewe, ni rafiki yako. Baadaye akageuka akamchukua mume wako. Unayasikia yale maumivu? Yale maumivu moyoni unayajua yale maumivu yale. Mwenyewe ndo amechukua, kumbe anapeleleza, akachukua kanguo ka mume wako, akapeleka kwa mganga, akaharibu ile ndoa. Sasa hivi mume wako hataki hata kuona, yani hata haikuangalia hivi sura, anaona kama amekutana na jini, kumbe ni wewe mwenyewe aliyekuwa wa kwake wa kwanza yule yule. Lakini adui alipokuja akawa anajifanya. Sasa hiyo ndo anasema mlikuwa mkipita kwenye machangamoto mengi, lakini pamoja na yoyote niliweza kuwalinda. Pamoja na maadui kuinukia, wakachukua nguo za watoto wako wakafanyaje, lakini bado aliweza kukulinda. Bado analinda watoto wako mpaka leo wapo, bado mpaka na mume wako mpaka leo yupo. Yaani jinsi wanavyomuinda mume wako Ulitakiwa awe ameshakufa mpaka sasa hivi, yaani ulitakiwa unaiona kaburi. Ila kwa sababu ya neema ya Mungu anakulinda kwa sababu umekuja mbele zake, anamwekea ulinzi. Ndio anampiga karoka ulevi, lakini yupo ni nunda. Agongwi na gari wakati amelewa. Jana anapita barabarani anatembea hivi, ila gari hazimgongi bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari haimgongi, kitu kinachomlinda ni nini? Nini unajua? Kwa sababu umeyavumilia hayo, anataka kupitishe, ila atakapomuokoa mume wako, watu wote wajue hakika huyu ni Mungu. Si kama unanielewa vizuri.
Tolea maji katika mwamba mgumu,
Nikakutolea maji katika mwamba mgumu.
aliyekulisha jangwani kwa mana.
Yaani sasa hivi kuna mtu huko jangwani lakini bado unakula. Ngoja nikwambie. Kuna mtu hapa nikikwambia nyosha mkono wako juu, niambie kwamba mwenye akaunti yake. Kuna watu hapa nikiuliza swali kwamba kwenye akaunti yako kama kuna 100,000 nyosha mkono juu. Hawezi kunyosha, lakini unakula unakunywa na unalawina unajipaka na mafuta. Na ukipita pale unashangaa wengine wanataka kukopa kwako, wanataka uwakopeshe. Yaani wengine wanataka uwakope. Wanakwambia ni lazima hata 50,000 nitakurudishia. Wewe mwenyewe unajua hata nyumbani umeacha 2,000 tu ya kununua mchicha jioni ukala na ugali. Ila unakula, umenielewa? Ndio anayesema nilikulinda nikakuhifadhi au kuweza kudhurika. Na wengine wanalazwa hospitali, wewe ulazwi. Yaani unashangaa napenyaje? Ndio maana nikawa namuuliza mtu mmoja hapa siku fulani juzi kati hivi. Nikamwambia hivi, kwani toka tumekuja, toka amekuja hapa, toka amenifahamu hapa, na hapa kanisani wanalala watu tofauti tofauti, wengine wanalala, wengine wanaomba, wanafanyaje? Nikamwambia hivi, ulishagawahi kuona kwenye eneo lote kuna panado ya tahadhari? Kwa sababu watu kwenye majumba zao wenye watoto wanakaaga na tudawa twa tahadhari, tu syrup, tu panado, tu nini, tu fragile, tu nini, tumeweka wekwa kwenye kutakuta humo, kabatini humo, kwenye vidro, si mnajua? Na wewe kama utuweki sasa hivi ni kwa sababu neema ya Mungu imekutembelea. Ila nyuma ulikuwa unatembea na unakaa na watu kwenye tumikoba, tu panado panado tumekaa, tu nini, tu syrup tu watoto, tu grip water tule, kiwa na mtoto tumekaa tumetunzwa humo, si mnatujua? Sasa nikamuuliza mtu kwamba wewe toka umekuja hapa kwa watu wote wanaolala hapa, wanaokaa hapa, umeshawahi kuona panado popote imetunikwa kwamba kuna panado kwa ajili ya tahadhari? Kuna fragile? Jibu ni hapana. Kwa nini? Ndio hicho kinachosoma hapo, kwamba nilikulinda nikakuhifadhi. Wengine walikuwa wanapitia magumu, lakini wewe nilikulinda. Sasa unalindwa kama hivi, halafu baadaye uje umwache Mungu. Ndio hapo Mungu anatoa angalizo. Ehe, soma.
Wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu,
Apate kukutweza na kukujaribu,
ili kukutendea mema mwisho wako.
ili kukutendea mema mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Hapo usiseme moyoni mwako,
Baada ya kuwa umepata hivyo vyote, umeridhika, Mungu amekubariki, usije ukasema moyoni mwako. Kinachozungumza kabla ya mdomo ni moyo. Umenielewa? Usije ukasema mimi sisemagi moyoni. Unapokutana na watu wengine maskini unawadharau, tayari umeanza kusema moyoni mwako kwamba wewe ndio umejipambania. Hata yule maskini unayemuona leo ni maskini, Mungu anaweza kumkumbuka siku moja naye akawa kwenye level za juu tena akakuzidi. Anasema usije ukasema moyoni mwako,
nguvu zangu na uwezo
ni nguvu zangu na uwezo wangu na uwezo wa mkono wangu
na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo,
ndio ulionipatia utajiri huo.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Hapo ndo unisikilize, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
ndiye akupaye nguvu. Narudia, ndiye akupaye nguvu, ndiye akupaye nguvu. Mungu anapotaka kumsaidia mtu kumbariki, ampi mali, anampa nguvu za kupata mali. Unanielewa wewe? Wewe ambaye unaomba mali kwa Mungu, mali zishaachiliwa rohoni, anakupa nguvu ya kuziendea. Nisikilize, Mungu anapotaka kumbariki mtu ampi mali, zipo ni za kwako, ila anakupa nguvu za kuzichukua, kuwanyang'anya. Yaani unapokuwa unapambana kwenye biashara, anakupa nguvu ya kumiliki. Ndio maana akakwambia jambo la nguvu za Mungu inapokuja juu yako, inachokifanya ni kukufanikisha kazi ya mikono yako.
Vyote tulianza kusoma, mifugo, mashamba, nyumba na nini, vyote ni kazi ya nini?
Mikono yako.
Sasa unapokuwa na Mungu, nguvu ya Mungu inapokuwa juu yako, anakupa nguvu ya kumiliki, nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya kumiliki nyumba, nguvu ya kumiliki mashamba, nguvu ya kumiliki magari, inatoka kwa Bwana. Na yeyote ambaye hana Bwana wa majeshi, hana shetani, kumiliki ni vigumu. Nimekwambia chochote ukimiliki mpaka uwe na nguvu nyingine. Ipo nguvu isiyoonekana, nguvu ya asili ambayo inaweza kumfanikisha mtu. Halo, umenielewa vizuri? Anasema mimi Bwana nikupaye nguvu ya kupata utajiri. Anakupa nguvu ya kupata utajiri. Kumbe utajiri inahitajika nguvu ili upate.
Si kama
Nguvu ya kupata utajiri unapewa na nani? Ndio anasema mkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata nini? Kumbe nguvu ya Mungu inapokuja juu ya mtu, kitu kingine anachokifanya ndani ya vitu vya Mungu inafanya kukupa nguvu, inafanya kukuletea utajiri. Nguvu ya Mungu haiji kwa mtu kufukuza tu mapepo, hapana. Ni jambo mojawapo kati ya maeneo ya utendaji wa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu haiji tu kwa sababu ya kukimbiza wachawi. Nguvu ya Mungu haiji tu kwa sababu ya kuomba na kufunga tu. Nguvu ya Mungu pia ikishakuja, vyote kwenye hiyo package kuna na eneo ambalo nguvu ya Mungu inakupa nini? Utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mkono kwenye kichwa chako namna hii, kwenye utosi. Sema, e Bwana Yesu, leo hii ninaipokea nguvu ya kunitajirisha katika jina la Yesu, ya kunifanikisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaipokea ile nguvu ya kunifanikisha kwa jina la Yesu. Haitatoka juu yangu nguvu ya utajiri ninayoipokea leo hii, haitatoka juu yangu kwa jina la Yesu. Nitabarikiwa niingiapo na nitokapo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen.
Nyingi hapo.
Umeelewa? Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikupae nguvu ya kupata nini? Ya kupata nini? Sasa nguvu ya Mungu inapokuja juu yako, miongoni mwa mambo inayoyatimiza ni kukufanikisha juu ya kazi ya mikono yako. Utajiri kimwili hautatokea bila kupiga kazi. Yaani kwamba labda utajiri anakupa ile nguvu rohoni, activate utajiri. Sasa unapoanza kupiga hatua kufanya unachokifanya, si ndio? Unakuwa mwaminifu mbele za Mungu, ndio utajiri unaanza kuonekana kimwili. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Jambo la tatu, nguvu ya Mungu ikija juu ya mtu. Nguvu ya Mungu ikija juu ya mtu, jambo la tatu inachokifanya ni kuteka na kumiliki haki zako zilizopo ndani ya ufalme. Kila mwana wa Mungu yeyote ambaye yuko mahali hapa na ambaye unasikia kwa njia ya mtandao, yeyote, kama wewe ni mwana wa Mungu umeshaingia kwenye haki ya wana wa ufalme. Kwa hiyo kuna haki zako ambazo ziko katika ufalme wa Mungu. Sasa nguvu ya Mungu inapokuwa juu yako, umenielewa vizuri, inakufanya kuteka na kumiliki zile haki zako zote. Kuna haki ya uzima, haki ya afya, haki ya kufanikiwa, haki ya heshima, haki ya kibali. Nimekwambia nguvu ya Mungu inapokuja juu yako, jambo la tatu, inakuja kukufanya uweze kuteka na kumiliki haki zako zilizopo ndani ya ufalme. Kila mtu ndani ya ufalme nakwambia ana haki yake. Umenielewa? Haki zote, afya, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, una haki ya kuponywa. Ni mimi nikupae nguvu ya kupata utajiri, una haki ya kufanikiwa, una haki ya kupata uzima wa milele. Waliomwamini wakakiri kwa kinywa wakaamini kwa moyo wameokolewa. Una haki ya kupata uzima wa milele. Umenielewa vizuri? Una haki ya kufanyaje? Ya kupata uzima wa milele. Una haki ya kuishi maisha matakatifu.
Halo? Halo? Mathayo 11:12. Chap chap. Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Mathayo 11:12.
Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata leo tunavyoongea leo tarehe ngapi?
hata sasa,
Mwezi wa ngapi? 2000 na ngapi? Tangu enzi hizo ya Yohana Mbatizaji mpaka leo,
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini?
kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka.
Na wale wenye nguvu wanauteka. Ngoja nikwambie kitu. Mungu wetu sio legelege na hawezi kujifunua kwa mtu legelege. Narudia tena. Mungu huyu tunayemtumikia, mfalme wa wafalme, sio legelege, hawezi kujifunua kwa mtu legelege. Mungu wetu sio dhaifu, hawezi kujifunua kwa mtu dhaifu. Mungu wetu sio mnyonge, hawezi kujifunua kwa mtu mnyonge mnyonge mbele zake. Kama unataka Mungu ajifunue kwa viwango vya ajabu, ongeza kiwango cha uhodari na ushujaa ndani ya moyo wako. Ili jambo lisikize kwa makini sana. Mungu ashutushwi na machozi yako na kujihurumia kwako. Mungu anaangalia mtu aliyechukua hatua katikati ya changamoto, au ndo wanaitwa mahodari na mashujaa. Yaani Mungu wetu, kama unajidanganya kwamba ukiwa regerege Mungu atakuhurumia, Mungu hana huruma za kibinadamu. Anataka yule aliyeanguka, anaambiwa nyanyuka tena twende, bado hatujafika. Yaani Mungu wetu, sema amina, sio regerege, hawezi kujifunua kwa mtu regerege. Anahitaji yule ambaye hata kama ni pasta washirika wamekuja watano, unaendelea kumtukuza Mungu ukiamini agizo lake alilokuambia, ndio Mungu anaowatafuta. Wale wa kujihurumia huwa hawezi akatembea na Mungu. Kama unataka kutembea na Mungu, kuwa na moyo wa uhodari na ushujaa. Kama unataka kabisa kutembea na Mungu, na nisikilize vizuri, kuna watoto wako hapa. Nikisema watoto simaanishi kwa umri. Kuna mko hapa wanangu, mko hapa, mmepoteza muda mwingi kwa kujihurumia, mmepoteza muda mwingi kwa kutaka eti wanadamu wawahurumie. Yaani mwingine anataka akuhurumie ndio mchawi wako, nataka akuhurumie. Mimi nishakuwa wa hivi hivi. Unatafuta huruma kwa mtu, yeye ndiye amekufanya uwe wa hivyo hivyo. Unatakiwa uamke kwamba kwenye ufalme nina haki ya kumiliki, sitaki kuwa wa hivi hivi. Unaelewa? Unatakiwa kuamka kwamba nina haki ya ufalme. Ndani ya ufalme hakuna kuonewa, sitaki kuonewa mimi. Ndani ya ufalme kuna baraka, nataka nisipate baraka za ufalme. Ndani ya ufalme unagongwa kichwa, unaamka unagongwa kichwa. Kichwa kinanigonga leo siombi. Ndani ya ufalme kuna haki yako ya kuwa na afya. Unatakiwa kuamka kichwa cha unasema kichwa kinyamaze. Mungu ndo anatembea nao wa hivyo, wa kujihurumia hauendagi na Mungu. Kwa nini? Sababu Mungu wetu sio dhaifu na hawezi kutembea na watu dhaifu. Na Mungu wetu sio legelege, hawezi kutembea na mtu legelege. Mungu wetu sio mnyonge, hawezi kutembea na kitu kinyonge. Ndio maana andiko linasema kwamba vinyonga vitaurithi uzima wa milele. Yaani kinyonge hakitaingia. Kuna mtu unatenda dhambi unasema mimi kwa kweli Mungu wangu mwili anaujua unanidai. Sikiliza, Mungu hawezi kuhurumia kwa huruma za kibinadamu. Anatakiwa uamue usimame kwamba huu mwili hautanipelekesha. Message inaingia, mtu anakuita na kutongoza, unasema haiwezekani niende kufanya hiki, huu mwili nautiisha. Ndio anaotembea nao Mungu wa hivyo. Umenielewa? Kwa sababu ndani ya package ya ufalme kuna kitu kinaitwa utakatifu. Na Mungu anakupa nguvu. Nguvu anayokupa Mungu Nguvu anakupa kwenye kupata zile haki zako ndani ya ufalme. Sio tu nguvu ya hii sasa ni nguvu ya kupata haki zako ndani ya ufalme. Ndani ya ufalme kuna haki yako pia, kuna haki yako pia nyingine ya kuishi maisha matakatifu. Wewe ambaye kinywa chako kinabwatuka unasema ovyo ovyo, kinywa chako kinaropoka ovyo, nasema mimi Mungu anajua kinywa changu kinaropokaga, bado hujaamua wewe. Wewe ambaye unakaa na usuda na chuki moyoni, huwezi tembea na Mungu eti kwa sababu mimi na udhaifu. Mbinguni akiingii kinyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie kitu, sema hili. Hili jambo usilisahau. Mungu akikupenda, nisikilize vizuri kila mmoja, na kuhakikishia wote ambao umeiamini hii madhabahu, Mungu anawapenda. Narudia tena, wewe ambao unapata neema ya kuja kwa madhabahu hii, naliongea hii sisemi yote na kuconvince uwe na ukae kwenye hii madhabahu, akili yako ikwambie, ninajua, nina uhakika wewe ambaye umekutanishwa na hii madhabahu, Mungu anakupenda.
Amen.
Sasa ngoja nikwambie, Mungu akikupenda utateseka kwanza. Mungu akikupenda utateseka. Yaani kuteseka kwako ndio kunolewa kwako na Mungu. Mungu akikupenda atakutesa, kwa sababu Mungu hapendi mtu aliyempenda amwaibisha akiwa ameshafika kule juu, anamnoa akiwa bado chini sana. Yaani Mungu akikupenda, sikiliza, watu wote waliopendwa na Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ukiangalia maisha yao walipokuwa wanamtafuta Mungu, utasema kaa vile wanateseka. Ukiona pia Mungu anakupenda, Mungu akikupenda atakutesa sana. Unaweza ukashangaa unapangiwa kula mlo mmoja miaka 3. Mungu amekupenda. Unaweza ukazuiliwa usiende sehemu nyingine ambapo wengine wanaona ni burudani, yeye Mungu amekupenda. Unaweza ukapitia ugumu. Sikiliza, Ayubu alipendwa na Mungu. Mungu anatuambia amempendeza moyo wangu sana. Ona alichokipitia. Sikiliza Danieli. Danieli anaambiwa, ewe mtu upendwaye na Mungu sana, lakini alipita kwenye shimo la simba. Alipendwa na Mungu, lakini kwenye simba aliingia. Ona Daudi, anaambia nimependezwa na moyo wake Daudi, akaenda kukaa kwenye pango miaka 15, anamuwinda Sauli, anamuwinda. Zaidi ya yote, Yesu alivyobatizwa sauti ikatoka, huyo ni mwanangu mpendwa, nimependezwa. Ona misumari, ona misumari aliyokutana nayo huyu aliyependwa na Mungu huyu. Umenielewa? Umenielewa? Ndio maana hizo sauti za kwamba nimependwa, nakupenda, nazisikiaga inakuwa ni too much. Naanza kuangalia wote waliokutanaga na hiyo sauti kwenye Biblia. Ndio maana kuna wakati naweza kapitia jambo nikajua safi tu, mapenzi yako Mungu yatimizwe. Mtu anayependwa na Mungu anapokuwa anapitia jambo gumu, yeye kwake sio Mungu anataka kumuua, ila anampeleka utukufu mwingine wa juu zaidi, anamwandalia mazingira. Yaani watu walioitwa kwa jina la Mungu huwa viendagi spidi vitu kama wanavyofikiria wanadamu. Yaani mpaka aruhusu wengine wacheke, alafu akishanyamaza kucheka ndio yeye anaanza kucheka, wao wanalia. Yaani anaendaga vice versa. Kuna mtu huko mahali hapa wamekucheka kweli sana, ila jua unapendwa na Mungu. Kitakachokuja kubadilika, wao wataanza kulia na kuona huzuni, wewe ndio unacheka. Yaani vinabadilishwaga. Umeendelea vizuri? Umependwa na Mungu, lakini jua kanisa kupendwa na Mungu. Haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika changamoto hiyo hiyo unatakiwa kwa changamoto hiyo hiyo ujitie nguvu, uendelee. Unasema mimi sio hapa, mimi siishii hapa, mimi niliwahi kuona maono, niliwahi kupata unabii, niliwahi kuota ndoto, mimi sio wa hivi, nasimama tena, naendelea tena. Mimi sio wa hapa, biashara yangu sio hii, huduma yangu sio hii, kazi yangu sio hii. Na hapa unasema hivyo, yawezekana toka asubuhi mpaka jioni amekuja mteja mmoja akisema mimi sio wa hivi. Si kama unaelewa nachokwambia. Halo? Hao ndo watu wanaoweza kupata ufalme, ndo wanaweza kumiliki haki ndani ya ufalme, lakini wanaojirizaliza kwenye changamoto hawawezi kupata haki yao ndani ya ufalme. Umenielewa? Wanaolialia hawapataki haki ndani ya ufalme.
Unapigwa banzi la huku, unapigwa na huku, ili mradi unatengenezwa, unatulia. Unasema kuna haki ndani ya ufalme naitafuta. Umenielewa? Kama ni regerege mbinguni uingii. Mimi nakwambia wanaotafuta kuhurumiwa mbinguni utapasikia kwenye bomba. Mbinguni wanaotafuta huruma za kibinadamu hawaendagi. Na kwenye ufalme huu nimekwambia mapema, kama sio mpambanaji, kuwa jasiri na uhodari, hautoboi hata kwenye ufalme wa Mungu. Umenielewa? Mpaka uwe mgumu. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu, wewe nimekuita jina lingine, wewe ni nguzo isiyotingishika. Kuna vitu mimi navipitiaga kwa asili ya hujui, lakini baada ya kupitia navicheka, yani nachekaga. Yani jambo inakuwa hili nalo, yani mimi kwani nimevuka vingapi? Alafu nikipenya ndo akaniambia siku moja, sio zamani sana, wewe ni nguzo isiyotingishika. Umenielewa vizuri? Anaposema nguzo, manake kuna vitu umetikiswa, ila nguzo limesimama tu hivi. Umenielewa? Legelege hauwezi kuurithi uzima wa milele. Unatakiwa uwe tayari kwamba niko tayari kuacha vyote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Niko tayari kuacha hiki na hiki na hiki kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa nini watu wanashindwa kuacha hivi vitu vya kimwili ambavyo vinapendesha dhambi? Ni kwa sababu bado wanajiona ni dhaifu. Mungu anaujua udhaifu wangu, ngoja niendelee kutumia haya makorokoro. Mungu anaujua udhaifu wangu, ananijua, ananijua. Kwanza vingine vinakupa hata mgogoro bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Vingine vinakupa mgogoro bure, lakini katika ufalme huu unataka na wenye nguvu. Jambo la nne ambao soma hii sasa, hiyo yenyewe hii tumalizie na hii. Ili jambo la tatu soma na 12 hiyo Mathayo na 12:29. Hiyo hiyo Mathayo 12:29. Soma haraka haraka tuende jambo la nne tumalize. 12:29.
Biblia inasema, ama awezaye mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu
Biblia inasema, awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu
mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake
na kuviteka vyombo ndani ya ile nyumba
asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu,
asipomfunga kwanza yule aliyemkuta ndani ya nyumba akamfunga kwanza?
ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Baada ya kumfunga ndo anateka ile nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ni Yesu anauliza kwamba yawezekanaje mtu kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu kabla hajamfunga yule mwenye ile aliyekuwa anakaa ndani ya ile nyumba, akamfunga kwanza, alafu baada ya kumfunga kumweka chini ya ulinzi, ndo anaweza kumiliki vile vilivyoko ndani ya nyumba. Ngoja nikwambie, duniani hapa toka Adamu alivyo.